Utajiri tulio nao ni watoto wa watoto wetu, maana watoto wetu wanazalia nyumbani, binti zetu wakiolewa, baba, baba, wanaolewa na masikini. Hata wale waliozaa nyumbani, jamani, wamezaa na masikini. Yesu, naomba hatua, nione huruma mwana wa, nisaidie ndugu zangu. Mungu, naomba miguu mbele niendelee. Kila kanisa nalokwenda lazima nabii anisimamishe, na atakachoniambia ni kile nachoambiwa kwingine. Maisha yako magumu ni machozi tu, kupata kwako ni shida. Nimetoa sadaka ni kama zinakwenda na mafuriko, nimepanda mbegu ni kama inakwenda na maji. Baba, naomba miguu nami nipige hatua. Isa bin Mariamu, Baba, naomba miguu nami nichukue hatua. Uliyeruhusu Baba nikataliwe, ruhusu
Anamwambia binti, naomba utoke, nimeshafika. Tulipokuwa tunasubiriana, mbu anamng'ata, binti akifika anamwambia pole pole, usijali, mimi na wewe tena, wewe usijali. Lakini mbu ameshamng'ata, mbu ameshamkona. Oh, haleluya! Barikiwa hadi ushangae. Haleluya! Hey! Mnaiachia kwaya ya uinjilisti inaimba, kwani kuna kwaya za wamama ngapi? Si kuna kwaya moja, lakini wababa wamekaa huko, wana sababu, wanashindwa kuja hapa. Vijana wamekaa huko, wana sababu, wanashindwa kuja hapa. Wewe kweli una ushuhuda mzuri, unakuja kushindwa kuja kusimama hapa ukaimba. Mmewachia mabinti wa watu wanaimba. Sasa ni kwaya ya wamama part 2 au part 1? Mwingi kuna wainjilisti wazuri huko mtaani kushuhudia na kuambia binti, hata kama ni mgumu vipi, atashuhudiwa hadi atakubali kuokoka kwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia atashuhudiwa hadi atakubali kuokoka. Na sisi tunasema yanayofanyika sirini yatawekwa hadharani. Sawa, yatawekwa hadharani. Na wamama ambao na mabinti ambao sasa wao hawapo kwenye ndoa, wanajua walikuwa wanashuhudiana uongo. Nakwambia kitumbo kikianza kuonekana, unajua hakionyeshwi haraka haraka, ataanza kutembea na kuvaa vinguo vya kubana, kinarudishwa nyuma. Lakini mama ambaye anajua nina mume wangu wa halali, oh, nakwambia kikinasa tu, nakwambia akienda mwezi wa pili, mwezi wa tatu, aogopi, anakwenda tu namna hii, tumbo lipo mbele. Alafu na sisi tunasema unajua uzazi wa sasa hivi umekuwa mgumu. Yaani ukijifungua salama mshukuru Mungu. Ukijifungua vibaya neno linakwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Utasimama wapi? Tarehe 5 mwezi wa kwanza, kama unakumbuka vizuri, tuliomba hapa juu ya watoto waliokuwa wanakwenda mabodi na sehemu mbalimbali. Kesho yake tarehe 6 walikuwa wanafungua mashule. Lakini kuna watoto wengine, kuna mzee mmoja akaja hapa madhabahuni akanishirikisha, akaniambia mzee Mtaki, hebu naomba pia tuombe. Kuna watoto wengine ni wadogo, walishazoea kukaa na wazazi wao. Akitoka shule anajua namkuta mama, akitoka shule anajua namkuta baba. Baba anamwambia chukua 500 kanunue juisi. Sasa huko maisha ya bodi, mtoto atapata tabu. Na tukalieleza, tukaomba, tukalia. Leo hii watoto walioko kule bodi.
12, 13, neti akajui kushusha, kakiingia chumbani lazima ukafuatilie, wewe shusha neti. Kakiweka chakula mezani hakawezi kula, lazima ukabusti busti, wewe kula chakula, kula chakula. Akimaliza kula unamwambia maji umekunywa. Sasa kule nani atamwambia? Nani atamwambia kule? Wanafunga nafikiri watarudi kesho kutwa, nafikiri wengine kwa ajili ya kuja kula Krismasi, Pasaka, kama sio Pasaka mwezi wa 6. Juzi nikakutana na mtoto mmoja alikuwa boarding amerudi, akasema anaumwa vibaya, kwa amerudi kuja kutibiwa. Nikasema Mungu endelea kuweka mkono wako juu ya watoto. Naomba niseme kidogo juu ya somo tulilosoma. Kichwa kilichopewa kumtegemea Mungu utashinda. Ukimtegemea Mungu utashinda. Nitasema kidogo sababu leo tuna maombi na maombezi. Nitasema kidogo. Na habari yenyewe sio nyingine, ni hii ambayo tumeisoma. Yesu alipokuja hapa duniani, lengo na makusudi, mauti iliposhindwa, siku tu ya kwanza mwanaume wa wanaume kachukuliwa. Mungu akamwambia Shetani, nenda, hautamweza, nimempaka mafuta, nimemvika nguvu zangu, nenda. Akaenda akamchukua siku 40 hali hali usiku na mchana, akamburuza katika hizo siku kadhaa. Amechoka hoi, nguo alizozivaa anaziona nzito. Shetani akajua sasa huyu kashachoka, nikienda kumpelekea taarifa zangu atazikubali. Na wewe si unajua adui yako mwombee njaa, si ndio? Kwa hiyo shetani akasema ili nimpate huyu, kwa hiyo nimpe majaliwa. Kwa hiyo katikati ya kufunga siku hizo Yesu amechoka. Biblia inasema shetani akamchukua Yesu akampeleka juu ya mnara, sio mnara wa mlima. Biblia inasema mnara wa hekalu. Akampandisha huko juu, akamwambia, dogo, angalia, ukitazama hivi ni miliki zangu, ukigeuka hivi ni miliki zangu, ukigeuka hivi ni miliki zangu, ukinisujudia nitakupa hivi vitu vyote, vitakuwa vya kwako. Na ndio mabinti wanavyokamatwa hapo na wavulana. Mvulana katoka huko kanunua tai ya mtumba, kaipiga pasi, kaweka, kaenda kanunua kiwi ya 1000, kapiga kiatu chake, kakatisha mtaani. Anaenda kumwambia binti, binti, unavyoniona pale TRA mimi ndio mkurugenzi. Shindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Binti naye anabaki leo nimeamua kutembea kwa mguu kwa sababu muda mwingi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, nimekutenda dhambi maisha yangu yote. Bwana Yesu, ninakutazama wewe asubuhi ya leo. Unayajua maisha yangu, njia zangu zote ninazopita hazikupendezi, lakini asubuhi ya leo ninasarenda kwako, kwa sababu kwako kuna msamaha, kuna ondoleo la dhambi. Bwana Yesu, katika hiyo dhambi na mimi ni mmojawapo, ninatubu mbele zako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, ninatubu kwako, samehe uovu wangu wote. Kuanzia sasa, maagano yote, mikataba yote walioniwekea ninaikataa kwa jina la Yesu. Nasema ndio Yesu, nasema ndio kwako, katika jina la Yesu. Unipokee, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu, na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nifanye kuwa mtoto wako kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Endelea kunyosha mkono wako tuendelee kukuombea nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Wewe ulisema siku ya Pentekoste nguvu zako zilimiminika, hata wakashindwa kukuelewana, hata wakashindwa kuelewana kwamba wanasema lugha gani. Nami ninaachilia nguvu zako juu ya hawa watoto wako ambao wamejisalimisha kwako, juu ya hawa watoto wako ambao wamekukimbilia wewe Baba, katika jina la Yesu ninaomba shusha nguvu zako, shusha nguvu zako kwao, shusha nguvu zako kwao, shusha nguvu zako kwao. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mungu tenda wewe, tenda wewe, tenda wewe, tenda wewe katikati yao, tenda wewe katikati yao, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu peke yako. Yes. Yes. Usimzuie roho, usimzuie roho. Fanya kile unachotaka kufanya. Fanya, fanya, fanya. Ukitaka kupiga kelele fanya. Piga kelele, huyo ni Roho Mtakatifu. Usimzuie, usimzuie. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Usijizuie, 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 usijizuie. Jiachie, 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 jiachie. Ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Usijizuie, jiachie. Karabo shanda rabo sika ikandara baba baba roko koko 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 ikaraba shanda rabo sika riko koko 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 indara baba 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 roko koko koko. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu peke yako. Shetani ambaye umekuwa ukimtesa, tunakataa, tunakataa. Pokea, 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 pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za kushinda, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea ushindi, pokea ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Pokea, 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 pokea. Roko shanda rabo sika roko koko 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 ikaramba raba baba. Pokea, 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 pokea nguvu za Mungu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Wewe ni Mungu peke yako Baba, katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine zaidi ni wewe. Nguvu za Mungu zikawe juu yako, nguvu za Mungu zikawe juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Yes, wewe ni Mungu peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Kutana na huyu binti, kutana na huyu binti, nguvu zako zikawe juu yake, nguvu zake zikawe juu yake, nguvu zako zikawe juu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea ushindi wa Mungu kwa jina la Yesu. Yes. Kama umekuja na mtoto, una shida yoyote ya mtoto, yuko hapa, yuko chuoni, sogea hapa.
Shika watoto Baba. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo e Mungu, tunawasogeza mikononi mwako, tunawasogeza mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kila aliposhika shetani, kila aliposhika shetani, tunautangazia, tunamtangazia, tunamtangazia, tunautangazia na ufalme wake kwamba kupigwa kwake sisi tumepona, kupigwa kwake sisi tumepona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila maungo aliyoshikwa kwa ajili ya watoto, kila maungo aliyoshikwa kwa ajili ya watoto, wewe shetani, achia sasa, achia watoto hawa, achia watoto hawa walioko matumboni, walioko majumbani, walioko mashuleni, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu peke yako, e Bwana Mungu wangu na Baba yangu, uliye Nipo mbele zako juu ya huyu mtoto, ninamsogeza mbele zako e Bwana, ninamsogeza na mama yake e Bwana. Baba, ninaomba endelea kumlea na kumtunza, endelea kumlea na kumtunza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funike kwa damu yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ulisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, katika jina la Yesu.
Huna mamlaka, huna mamlaka juu ya watoto hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu ni mkuu, ninaachilia mtoto wa huyu mama, ninamwachilia mtoto wa huyu mama mbele zako Baba, mfunike kwa damu yako, funike kwa damu yako, funike kwa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka juu ya watoto hawa, juu ya watoto hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni Mungu peke yako. Ninamwachilia mtoto mdogo wake, ninamwachilia mdogo wake mbele zako e Bwana.
Tazama hata wale walioko mashuleni, Baba, tunatuma neno lako, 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 neno lako la uponyaji, neno lako la ulinzi, tunalituma, tunalituma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunatuma sasa, tunatuma sasa, tunatuma sasa kila maneno ya kuliwa, kila maneno ya kutamkiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, mfunike kwa damu yako, aliomba kama yupo shuleni, yupo chuoni, funike kwa damu yako, funike kwa damu yako, funike kwa damu yako. Ndio, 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 funike, mfunike, mfunike. Damu yako ikaendelee kumlinda, damu yako endelee kumlinda, damu yako ikaendelee kumlinda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi toka, nguvu za uchawi toka, nguvu za uchawi, mapepo, vinyamkela, kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu na Baba yangu uliye mkuu, ninakuja mbele zako juu ya huyu mama, juu ya huyu mama Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume kabisa na nguvu zote katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, umesema mwenyewe kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Wewe ni Mungu peke yako Baba, mfunike kwa damu yako Baba, mfunike kwa damu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasi Baba, kwa mamlaka hayo, nasi Baba, kwa maneno yako tunawaachia watoto wako, tunawaachia watoto wako Baba, ukapate kuwalinda, ukapate kuwawezesha, ukapate kuwapigania katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai.
Wewe ni Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hata kule kwenye michezo ya Baba, tunaliko ulinzi wako, tunaliko ulinzi wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu wangu na Baba yangu uliye mkuu, ninawakabidhi wadogo zake na huyu binti mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kuonekane Baba ukiwatetea, kuonekane Baba ukiwalinda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni Mungu peke yako, wala hakuna Mungu mwingine.
Wewe ni Mungu Baba, hatuna kimbilio lingine, tumekukimbilia wewe Baba.
Endelea kuwalinda na kuwatunza walioko huko shuleni na chuoni katika jina la Yesu Kristo.
Tunaamini kwamba kabisa watoto wa Mungu hawataaibika, hawataaibishwa, maana Baba umewakumbatia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninamkabidhi mkononi mwako huyu mtoto Baba, mfunike kwa damu yako, mfunike kwa damu yako, funike kwa damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana unatupenda.
Ninaachilia ulinzi juu ya huyu mtoto pamoja na mama yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana unatupenda.
Ee Mungu wangu na Baba yangu uliye mkuu, funike kwa damu yako, funike kwa damu yako.
Sasa peke yako katika jina la Yesu Kristo tunasogeza mikononi mwako hata wanawake wote Baba ambao Mungu sehemu wajaribipo, wengine wako leba Baba, wengine wamekata tamaa.
Kama ni mdogo wake, funike kwa damu yako, funike kwa damu yako, funike kwa damu yako. Ee Yesu, nguvu zako, nguvu zako zikapite, nguvu zako zikapite katika jina la Yesu.
Ee Mungu, Mungu kawaonekanie, Mungu kawawezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninawakabidhi watoto wa huyu mama, ninawakabidhi watoto wa huyu mama mbele zako, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wala ushindwe na chochote, katika jina la Yesu Kristo